Yatupasa suali kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binau utaipata kwa himma.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kutakia rehma na amani kipenzi cha umma, mtume wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama insha Allah nikukaribishe tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kikubwa ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike, kushare na kucomment. Kwani kufanya hivyo basi insha Allah ni jambo jema, lakini kuweza kufika, lakini na wewe pia masomo kemkem yanaweza kujiri, uwe wa kwanza kuyapata kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Karibu sana. Leo insha Allah tutaishi na baadhi ya aya miongoni na sura miongoni mwa sura hizi za Qur'ani, nyepesi kabisa, nyepesi kiufupi, nyepesi kujulikana, nyepesi kufahamikwa, lakini nzito sana kimaana, nzito kiutukufu, nzito na kisiri mbele ya Allah tabaraka wa taala juu yetu. Kisura leo insha Allah tutaishi na surati al-Asr na surati al-Humaza, Quraishi na Kauthar. Ni sura maarufu, ni sura nyepesi, ni sura fupi ndogo, kwa maana ya kwamba ni ndogo kimuonekano, lakini ni ndogo kijulikana, kila mmoja anazifahamu. Kwa nini ninaamua kufanya hivi? Kwa maana ya kwamba sipendi au sitaki upate shida, na tujaribu kudadavua kuangalia ule urahisi. Almuhimu kila mmoja aweze kupata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Umesoma Qur'ani nzima, mashaallah, tabarakallahu fik, na umesoma au barakallahu fik, umesoma kiasi chochote kile ulichojaliwa katika Qur'ani, basi hicho kina thamani ni kubwa sana kuliko unavyofikiria. Umejua surati Fatiha, basi shukuru. Umejua amma surati Fatiha mpaka amma, labda juzu amma, basi hiyo ni neema, shukuru. Ndio maana tukaambiwa katika kuzikumbuka neema za Allah, lakini na kutaka fadhila zake Allah, usipende kumwangalia mtu ambaye uko juu yako. Ukimwangalia mtu ambaye uko juu yako, kuna vitu vingi utakavyokuwa unaviona na vitakavyokuwa vinajiri. Miongoni mwavyo hizi ni katika amwali na zile mbio za duniani. Kwa wale ambao wanatafuta mamali, basi wewe daraja lako ni la chini, usipende kumwangalia mwenzako ambaye yuko juu, kwa sababu hujui yeye amepata mali yale kwa njia zipi. Lakini mwangalie ambaye yuko chini yako, basi hii itakupelekea kwanza kumshukuru Allah wewe kupata ulipo, lakini na kuridhika na kile ambacho umekipata. Sasa katika ilmu, katika Qur'ani na ilmu kwa ujumla, inatakiwa uwe na wivu, lakini na kumwangalia yule ambaye yuko juu yako. Ukimwangalia yupo yule ambaye yuko juu yako amekupita labda kisura, mfano wewe uko surati Fatiha, mwenzako mashallah uko Tabaraka, basi upate hamasa kwamba nahitaji na mimi nifike kama alipofika fulani. Na wengi wanakuwa ni wenye kufanikiwa kwa ajili ya hilo jambo, kwa sababu Qur'ani ina maajabu. Miongoni mwa maajabu ya Qur'ani tukufu, inaposoma Qur'ani tukufu, basi hata kama hujui maana, lakini mapito yake utafurahi na inashangaza sana. Kwa hiyo katika wivu wa Qur'ani ni mzuri sana ule wa kheri, kwamba na mimi nahitaji nifike kama alivyofika fulani. Na huyo aliyekuwa nyuma yako, wewe ulikuwa alhamdu, kuna mwingine yuko alifu anatamani ajue tu hata alhamdu. Unaona maajabu ya Qur'an. Kuna mwingine anakuambia mimi kishajua tu alhamdu, basi mambo yangu yote kila kitu nakitumia kupitia alhamdu. Kwa hiyo ni fursa utakiwi kuiacha ndugu yangu. Leo insha Allah tunao surati al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr tunayo, lakini tuna al-humaza al-lumaza inna wailul likulli humazatin lumaza. Lakini leo tunao surati Quraish, liila fi Quraish na Al-Kauthar, surati Al-Kauthar. Kwa nini nimechagua hizi sura nne kuishi nazo? Hapa katikati kuna bwana Kuna huyu qul ya ayuha, sura gani? Araaita alladhi yukadhibu bidini, sijamtaja. Lakini ukitoka al-humaza, wailul likulli humaza, nyuma yake kuna alam tara, sijaitaja. Nikaja kwenye Quraishi. Ukitoka kwenye Quraishi, sura inayokuja ni raaita alladhi yukadhibu bidini, sijaitaja. Nimekuja kumtaja al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar. Kwa nini? Hizi sura tatu ni sura zenye maajabu sana ndugu yangu. Basi kuwa pamoja nami ili uweze kupata uhondo huu. Naam. Kwanza kabisa wal asr. Suratul Asr ni sura yenye maajabu sana katika haya yafuatayo. Kwa yule ambaye anahitaji asema kwa yule ambaye ana labda sehemu ambayo sehemu ameweka vitu vyake humo ndani, labda nyumba au ghala au kitu ambacho ndani yake amehifadhi mazao yake, vitu vyake nafisa vyenye thamani, basi hii sura kwa uwezo wa Allah na inalinda. Na hata kama mfano kuna vidudu au kuna nyama ambao ni waharibifu ndani yake, wanaweza wakaingia wakaharibu na nini, basi wawezi kula na hawezi kuharibu chochote katika vitu ambavyo viko ndani ya nyumba hiyo. Utaichukua surati Al-Asr wal Asr, utaiandika mara 4. Alafu ukishaandika mara 4, je, utaandika kwenye nini? Zamani wazee wetu na babu zetu kuna masufuria ya kizamani walikuwa wakitumia kwa kupikia, lakini mpaka vijijini vipo, wanaita vyungu. Nafikiri nikisema hivyo wale wataalamu wa tiba wanafahamu vyungu ni kitu gani. Vyungu ni aina fulani hivi ya kitu ambacho wanatumia kupikia, lakini inatengenezwa kwa udongo kitaalamu kabisa. Nafikiri hata ukienda katika duka la asili ukifika mwambie anahitaji chungu unapata. Lakini sasa hapa huandiki, yani hapa unatakiwa uandike katika vyungu vya zamani kabisa vile ambavyo yani zamani walikuwa wakipikia lakini vimepasuka. Yani kwa mfano unaweza ukafika sehemu ukakuta mapasukio yake, basi unachukua vile unaiandika hii sura, afu kisha tayari katika sehemu ile unakuwa ni mwenye kuweka au kuzika sehemu ya pembe nne katika sehemu ile ambayo unataka kuizuia au kuilinda, na kwa nia kabisa. Hakika hii inasaidia sana. Hiyo ni surati Al-Asr. Lakini surati Wailul likulli humazatin lumaza, kwa yoyote yule ambaye labda amepatwa na matatizo ya kijicho, husuda, mpaka akadhulika kwa namna moja au nyingine, hata uchawi kwa ujumla, mtu kasihiriwa, basi ukamsomea mtu wa namna hiyo, ukamshika kichwa chake, kisha ukawa ni mwenye kusomea maji, afu ukampa yale maji, akawa ni mwenye kuyanawa kuyaoga, kisha ukamsomea, ukamshika kichwa ukamsomea, basi kwa uwezo wa Allah tatizo hilo huondoka. Ama liila fi Quraishi, sura hii Quraish, maajabu yake, ukaisomea chakula, ukachukua chakula ukakisomea hii sura liila fi Quraish, basi sura ya chakula hicho huwa na baraka. Lakini kila atakayekuwa ni mwenye kula chakula hicho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, hata kama ni kichache, hushiba na watu hutosheka kabisa kwa baraka zake Allah na kwa siri ya hii sura. Na hata kama chakula ambacho kina madhara, mathalani una wasiwasi chakula hiki labda kimesihiriwa, umeenda sehemu, kabla ya kuanza basi unakisomea liila fi Quraish. Hiyo kama kuna uchawi umewekwa humo, hata kama ni maji chochote kile, ukaisomea hii sura, basi hubatilika na huwa safi, hicho kitu kilichowekwa ndani yake hufa na hakiwezi kudhuru biidhnillah. Ama wal inna anzalnahu fi inna a'tayna kal kauthar. Ama surati Kauthar, atakayesoma mtu yoyote atakayesoma siku ya Ijumaa, siku ya Aljumaa, usiku wake, yani usiku wa Aljumaa, siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, mwenye kuisoma mara 1000, inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, mwenye kuisoma mara 1000, basi akilala usiku huo atamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maajabu na siri ya sura hii. Na Mtume anaweza kukuelekeza fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na kadha. Allahu akbar. Na miongoni mwa maajabu yake, kama itaandikwa hiyo sura ukaiandika alafu ukaifanya kama ndio hilizi, ndio azima ukawa nayo, basi mtu huyo husalimika na maudhi na kero, hunusurika na kero.
Za maadui na huhifadhika na vitimbi vyao, na watakuheshimu vibaya sana, watakuheshimu sana sana sana. Kama ni uadui, kama ni watu ambao majabari wanatishika na nini, watu wanatishika na kutokana na wao, basi akija mbele yako atakuwa na kuheshimu na watakuwa wanaongea maneno mazuri kabisa. Abadan hawatoweza kukudhuru na hawatoweza kukuvunjia heshima na watakupenda sana. Haya ni maajabu ya sura hii ina a'toina al-Kauthar. Basi hayo ndio maajabu ya hii sura. Allah akipenda insha Allah. Nikuombe usiache kusubscribe, masomo mazuri na mapesi yanakuja insha Allah. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Wassalamu alaikum warahmatullah.